Mungu wangu, kuna nini tena? Eh? Hey, wapi? Jamani. Karibu.
Shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Salama.
Samahani, na mgonjwa eh?
Sawa.
Samahani anko. Mgonjwa wetu ana mtoto wa kike.
Aha.
Kwa hiyo usione kwamba nilikuwa nakwambia kwamba subiri, nilikuwa na mgonjwa ndani. Nilikuwa namzalisha eh.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza kuona baadaye.
Ndio mkuu. Bwana angalia bwana, usiende kutuchawazia bwana huko bwana.
Mwite mfungwa anayeitwa 20% Shabani.
Ndio mkuu.
20 unahitajika na mkuu.
Nimemaliza washikaji zangu jamani. Kwa naenda kuungana na familia, naenda kuungana na baba, mama, mke wangu Susan pamoja na rafiki zangu wapendwa kina Batili na washikaji zangu wengine ndio nimewacha huku, lakini najua one day tutakuja tuonane, au sio wanangu? Mungu atatujalia, tutakuja tuonane.
Poa, salimia salimia Bogota mtaa.
Ah, sio fresh. Haina noma, au sio? Tutaonana.
Unajua maisha
Au sio man? One love. Au sio mwana zangu? Na kampani ambayo tumeonyeshana huku mjini, au sio mwana? Tutakuwa nakuja kwa wanetu kila weekend nini au sio?
Bange bange.
Salama rafiki ya wazazi, niko jela mimi yapata mwezi, soni jua soni watu sioni mwezi, tafanya nini na kutoroka siwezi, najiuliza ni kosa gani vile iliyonifanya mimi niteseke daily, nagundua ya kuwa kijiti kile kilinipa mori sababisha mimi pole. Bange
Bangi bangi zimesababisha mimi nitote. Bangi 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 nitazisaliti ili nitoke. Bangi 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 zimesababisha mimi sote. Bangi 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 zimesababisha mimi sote. Bangi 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 nitazisaliti ili nitoke. Bangi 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 zimesababisha mimi sote. Bangi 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 nitazisaliti ili nitoke.
Salama rafiki na wazazi, niko jela mimi yapata mwezi, soni jua soni watu soni mwezi, tafanya nini na kutoroka siwezi, najiuliza ni kosa gani vile lilonifanya mimi niteseke daily, nagundua ya kuwa kijiti kile kilinipa mori sababisha mimi pole. Bange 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 zimesababisha mimi sote. Bange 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 nitazisaliti ili nitoke. Bange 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 zimesababisha mimi sote. Bange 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 nitazisaliti ili nitoke. Nilipo pesa nikajihisi jambazi, mara mbele yangu kajipendekeza tozi, nikapiga.
Nilikwenda salama, ninarudi salama. Kwa hiyo vibaya usinifikirie, na kama kuna mabaya nisamehe mie. Nilikwenda salama, ninarudi salama. Vibaya usinifikirie, kama kuna mabaya nisamehe mie. Niliweka mbolea nikapalilia shamba, ikanyesha mvua ikanisaidia kumwagilia shamba. Niliacha maua yanachanua, nikatimua. Leo narejea natabiria, matunda nitajaza gunia. Nilimtuma batili vine pine pia vilete, Na vile vimia 200 nikasema uvipoke, na yale mateso wakati niko mbali acha yapite. Leo narudi safari, tafadhali unipoke. Nilikwenda salama na ninarudi salama. Vibaya usivifikirie, kama kuna mabaya nisamehe mie. Nilikwenda salama na ninarudi salama. Vibaya usivifikirie.
Nilikutana na wengi kwenye kusaka shilingi, kwenye riziki fitina nyingi, hapa kosi vigingi. Kweli siku nyingi sana toka niondoke hujaniona, hilo lisifanye ukanuna, bila uvumilivu hutovuna. Nilikwenda salama.
Na yale mateso wakati niko mbali acha yapite. Leo narudi safari, tafadhali unipoke. Nilikwenda salama na ninarudi salama. Vibaya usivifikirie.
Kwa mwanaume tungemwita Baraka
Kutoka kwa Mungu.
Sasa huyu ni mwanamke, tumuite Neema.
Kweli mume wangu, tumuite Neema.
Neema kutoka kwa Mungu.
Kweli mume wangu.
Kweli
Sababu mimi huyu anazaliwa na unatoka jela.
unaitwa Neema mama, tunakuita Neema.
Neema.
Litamfaa hili jina sana sana, sababu majina sometimes nayo yanaumba.
Sana. Kweli.
Ukimwita Chuki
Linamchukia.
anaweza akaanza kupiga watu makofi huko mtaani.
Anafanana na mimi.
Huyu anafanana na wewe na mimi, anafanana na sisi.
Na mimi, na mimi.
Wewe unafikiri anafanana na nani?
Na mimi.
Wewe
Labda sikio mume wangu.
masikio yangu mimi.
Wewe ndo unaniona, ila mimi hapa nasema vitu vingi hapa naviona kwa mbele tu kwa kwako wewe.
Ete. Kwa sababu umekubali.
Ukianza na mdomo wa kwako, pua ya kwako, lakini hizi uone za kwangu hizi.
Sasa unajiona, mimi ndo nakuona.
Si ninaziona nyingi, mbona hizi? Mbona hizi? Sasa hapo ndo mwanamke.
Kwa vile mtoto.
Yaani hapo ni mwanamke, angekuwa kidume.
Wakati jana ulipokuwa unarudi, kuna nyimbo nzuri ulikuwa unaimba. Unaweza ukaniimbia tena?
Ndio hilo tu.
Ndio.
Unajua ule wimbo nimeutunga kwenye basi wakati narudi. Nilikuwa nakufikiria sana wewe.
Kweli. Ndio maana nakwambia leo utakuja kwa bonge la msanii kwa sababu unajua sana kuimba. Niimbie basi.
Kama unanichanga, ngoja nikuimbie. Sogea basi. Nilikwenda salama na ninarudi salama. Kwa hiyo vibaya usinifikirie, na kama kuna mabaya nisamehe mie. Niliweka mbolea nikapalilia shamba, ikanyesha mvua ikanisaidia kumwagilia shamba, iliacha maua yanachanua, nikatimua. Leo narejea, natabiria matunda nitajaza gunia. Nilimtuma batili vine pine pia vilete, na vile vimia 200 nikasema uvipoke. Yale mateso wakati niko mbali, acha yapite. Leo narudi safari, tafadhali unipokee. Nilikwenda salama.
Unajua sana kuimba mume wangu. Hongera.
Shem, kwa hiyo umetumia dawa gani?
Sijatumia dawa yoyote.
Kwani hivi hakuna dawa yoyote huku ndani?
Mimi sijaangalia.
Sasa batili, hebu nenda kaangalie dawa pale juu ya meza.
Sasa dawa aina gani?
Ipo tu dawa za kichwa pale, wewe chukua hata aspirini pale tuangalie. Kwani kinauma sana?
Nasikia baridi sasa hivi.
Nasikia baridi. Eh?
Mwambie afanye kweli.
Kwanza
Shem. Pale naona dawa nahisi zimeisha kwa sababu zote nimeangalia hamna.
sasa sikiliza nikwambie. Mimi hapa nachoweza kuona cha msingi, kwa sababu huyu hapa haumu kichwa tu, anahisi baridi. Tunaona hapa tetemeka. Cha msingi hapa, kama tungepata namba ya dokta yoyote, hasa ingekuwa Dr. Seba, kwa sababu yule pale ndo anaweza akanisaidia mimi.
Namba Dr. Seba mimi ninayo, alinipa shemeji.
Niite dokta.
Vumilia dada, usijali. Enda kumwita dokta.
Sawa. Neema. Neema. Neema.
Karibu ndani.
Dokta, hali ya mgonjwa Susan sio nzuri kabisa.
Si nzuri. Okay, tu tukamwone.
Sawa.
Twende. Ndio.
Yuko wapi baba Neema?
Usijali atakuja. Usijali pia atakuja.
Neema. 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 Baba Neema.
Pole, pole. Pole, pole.
Pole dada.
Neema.
Pole, pole utapona.
Neema.
Pole, pole dada.
Neema.
Pole, pole.
Habari yako?
Sasa mambo vipi?
Sasa. Samahani mzee, nimemkuta.
Mzee yupo.
Basi naomba nimuone.
Pita.
Karibu. Habari yako? Karibu.
Shikamoo wazee wangu.
Nani wazee wako? Mimi naweza kuwa na mtoto chochote kama wewe? Hebu toka nje.
Kuna shida.
Sitaki kusikia shida yote. Toka nje nimesema. Eh, kijana, hebu njoo mara moja. Toa hii takataka nje. Haraka toa nje.
Baba Suzi, hata Mungu hapendi namna hiyo mume wangu. Eh?
Jessica, wewe hapa umeolewa tu. Sasa kama unaona hichi kitu na wewe kimekuchanganya, basi mfuate yeye. Tusiharibiane mudi hapa sasa hivi. Nawe rudisha maji yako, niletee ya nini hapa maji sasa hivi? Mmeagana mlete mtu hapa.
Sio hivyo bwana.
Keti. Ndio bwana. Habari za huko ulikoenda.
Za huko sio nzuri dokta, kwa sababu nilikwenda nyumbani kwa kina Susan wakanifukuza kabla hawajasikiliza kile ambacho nilichowapelekea, ila hakuna kilichoharibika nadhani, kwa sababu wale rafiki zangu hata hivyo wako tayari kumtolea damu Susan.
Okay. Pole kwa kufukuzwa ulikoenda.
Nashukuru
Lakini pia hakuna sababu ya marafiki zako kuchangia damu.
umeshapatikana damu.
Hapana. Kweli ni kwamba mkeo Susan amefariki dunia.
Unasema
Mkeo Susan ametutoka.
Susan,
Tulia, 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 tulia.
Mama Neema,
Pole
Mama Neema, Matili, kwa nini Mama Neema ameniacha kipindi ambacho namuhitaji?
Basi tulia, tulia, jikaze, jikaze. Pole tulia, tulia, jikaze.
sana.
Kwa nini hakungoja mama mwanae anyonye?
Basi jikaze.
Kwa hiyo amemwacha Neema hivi?
Basi tulia. Yote ni mipango ya Mungu, tulia. Tulia.
Pole sana.
Jikaze, wewe mtoto wa kiume, jikaze.
Matili, chunge sana uamuzi wako, usije ukachukua uamuzi mbaya.
Ndio.
Pole sana.
Tunaweza kuishi bila Mama Neema?
Basi, basi, basi.
Tunawezaje kuishi bila mama mtoto?
Vumilia, ni mipango ya Mungu.
Pole sana.
Ameondoka kipindi ambacho namhitaji. Mtoto wangu nitalea na nani? Mtoto wetu atalelewa na nani?
Basi, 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 jikaze, basi.
Batili, mimi nitamnyonyesha nini Neema?
Basi, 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 basi. Hiyo yote ni mipango ya Mungu.
Tutamnyonyesha nini Neema Batili?
Basi, ni mipango ya Mungu, jikaze. Jikaze.
Imekuwa acha
Yeah. Pole sana. Pole. Jikaze, vumilia.
Pole.
najisikia kuishiwa nguvu.
Basi, basi.
Hapana, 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 usife moyo. Basi, jikaze, usife moyo.
Basi.
Jikaze ndugu.
Na msiba huu kukuta wa ndugu yetu Suzana. Kifuatacho sasa ni ratiba mambo ya kuzika. Tunaanza kuaga mwili wa ndugu yetu, mpendwa wetu, kijana mwenzetu, kijana mwenzenu Suzana Mulo. Tunaanza na kina mama, tutafuata na kina baba na mume wa marehemu pamoja na wachungaji wa marehemu.
Nyembamba iendayo uzimani. Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Hayupo, hayupo,
Nikwache nimuachie nani? Nikwache kwa uchungu nimuachie nani? Baba yako ndo mie, mwengine nani? Na mama yako ndo mie, mwengine nani?
Julia ndugu yangu. Mama Neema ndio hivyo tushamzika. Kilichobaki hapa tumuombe Mungu amlaze mahali pema peponi.
Hamna tabu rafiki yangu.
Nachoweza kusema mimi, nitahakikisha tu mtoto wangu Neema kwa njia yoyote anasoma. Nadhani hiyo ndio njia ambayo itakayonifanya niwe na mwezi mke wangu Susan. Nataka mwanangu asome sana, nitamtunza kwa kila hali, kwa vyovyote nitakavyokuwa. Nadhani unafahamu kwa maisha yetu yalivyo batili, lakini mimi nitahakikisha chochote kinachowezekana kifanyike.
Na imani hakitaharibika kitu.
Hata mimi nazidi kumwomba Mungu ili atimize ndoto zangu hizo, lakini nipo kwenye hali ngumu sana. Tunamuona Neema umri wake ulivyo, anahitaji sana msaada kutoka kwa mama. Amekuwa anaishi kwa kuhangaika, kwa kama hivi inabidi aishi hivi, lakini nashukuru Mungu Batili, tuko pamoja mimi na wewe. Na wewe sasa hivi sio rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu.
Nikwache nimuachie nani?
Mungu amekupa moyo mzuri sana.
Nikwache kwa uchungu nimuachie nani? Baba yako ndo mie, mwengine nani? Na mama yako ndo mie, mwengine nani? Mane msipendi weti mulale pata vent money. Penzi penzi na pesa ni pesa, tujikune tunapojiweza. Hata kama mimi sina pesa, nachoanza kukubembeleza. Better know you love me, I love you so high. Nina huzuni moyoni, penzi sikuoni, umenitoka machoni, umebaki akilini. Ipo siku moja tutaonana, ninakuombea dua njema, ulikopumzika pema, lala pema peponi, amina. Kulia nimeshalia, moyoni hujanipotea, mwenyewe nilishazoea, narudi unanipokea, nani atanipokea? Wewe umetangulia, na sisi tutafuatia, hakuna atayebakia. Lala lala pema, ulale lala pema, lala lala pema, Mola kulipe mema. Nilitegemea wewe utakuwa na mimi maisha yangu yote, mipango ya Mungu na ahadi yako imefanya unipose.
Kwa mchezaji choke ndio mpira wenyewe.
Tumachani hadi miguu inauma baba.
Sina mazoezi au mazoezi tujenge kwa mechi ingekuwaje?
Kama kuna mcheza mpira mwanamke.
Kwa nini nyinyi mlikuwa mnafanya nini? Si mlikuwa mnacheza mpira pale.
Tunacheza na wenzangu.
Nyinyi ndio wana wachezaji wa kike.
Baba, hivi mama atarudi lini?
Baby, mama yako atarudi.
Kwanza mama amesafiri ni muda.
Unasema atarudi kwa sababu anajua wewe unakumiliki. Nasikia? Acha kunyuma bana. Sasa mimi Nikwache nimuachie nani? Nikwache bebi wangu nimuachie nani? Baba yako ndo mie, mwengine nani? Na mama yako ndo mie, mwengine nani?
Baba, mbona unasema ndo mama yangu?
Kwa sababu mimi niko na wewe muda wote, si ndio? Mimi baba yako afu mimi ndio mama yako.
Kwa nini unasema hivyo?
Mama yako amesafiri.
Mimi baba uko unamsema mama, mimi najisikia
Ah, hamna baby, usijisikie vibaya. Najua ilibidi nisafiri, lakini sijasafiri kwa sababu nimeamua nibaki na wewe.
safari gani?
Kama ya kwake, si natakiwa tu kusafiri.
Kwa hiyo wewe unaenda afu yeye anakwenda. Kwa nini tusikae wote? Au wote
Au ngoja hivi karibuni tutaenda.
kwa nani?
Tutapanga twende kwa mama.
Kwa mama.
Utaenda kumuona.
Kwa mama, mamangu.
Ndio.
Eh?
Lazima twende.
Naenda kwa mama.
Kweli?
Kwa mama.
Naenda kwa mama.
Mkubwa. Mkubwa.
Eh,
Kuna jamaa anaitwa 20% na shida na wewe nje.
anaishi gani?
Sijui yeye ameniambia ana shida na wewe, atataka kuone.
Kiofisi au binafsi?
Sijui yeye ameniambia kuone tu, ana maongezi na wewe.
Au mwambie ingie. Karibu. Kaa kaa kaa. Mambo vipi? Vipi, inakuwaje?
Kama
Una shida gani wewe?
mimi ni mwanamuziki.
Okay. Aha, unasemaje?
Nimekuja kuonana na producer wa studio hii.
Producer ndio mimi, umeshakutana na mimi?
Nataka unisaidie kwa sababu siko na pesa ya kurekodi.
Una shilingi ngapi?
Nisikilize alafu utajua jinsi ya kunisaidia kwa sababu sina hela.
Unanipotezea muda wangu, unajua kuna kazi nyingine mimi nafanya hapa. Hebu ongea, una shida gani?
Lakini ningeomba ungenisikiliza kwanza labda.
Wewe unajua kuimba?
Ndio.
Umesha kurekodi nyimbo ngapi?
Sijawahi, hapa ndio studio yangu ya kwanza kuingia.
Umejijua vipi kama unajua kuimba?
Sikiliza brother. Kuna watu mimi nakaa nao wananiambia kwamba naweza kuimba.
Achana nao. Yaani hao ndio wanakuchanganya. Umenielewa? Hao unaokaa nao wanaokusifia tu kama wanakuchanganya. Ni wale watu wako watanua tepu hao. Tutapeleka pale kwa mwindi atanua kwa sababu watu wako wanasema. Hebu imba wimbo ambao unaukubali.
Nilikuwa na ye na mtoto tunaye, tulianza kuiweka betri tochi yetu ya baadaye. Kilichofuata baadaye ilibidi mimi nishangae.
Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza bwana, nisikilize bwana. Wimbo gani unaniimbia mimi? Umeshakuona mimi hapa napiga nyimbo hizo humu ndani? Hebu imba wimbo wa mwisho, mimi nakupa nafasi ya mwisho. Kama ukishindwa sepa bwana, unapotezea muda mimi. Utalipa, umeme unaenda tu unajua.
Basi poa, kuja nimalizie. Kuna DJ anasema poke rushwa ngo, yani bule kwake tupeleke singo, tukipeleka nyimbo ndo songo mbingo, haichezwi nyimbo mpaka pate bingo. Nimejipiga nimekutana na producer, baada kibanda chetu cha urithi kukiuza, kutengeneza wimbo pesa nimemaliza, naye bila hela hataki kuicheza. Mlichobugi mulimzoesha hela, mukasahau kwamba wengi mafukara, mziki pesa mbele hivi sasa kwake ndo sera.
Hebu sikia. Wimbo tunga mwenyewe huu. Ni wako huu.
Zote za kwangu.
Una vesi zote huu.
Ziko.
Huu wimbo mzuri kidogo. Kwa sababu unajua nini? Huu wimbo umenigusa hata mimi, umeona? Umegusa ma DJ na bado upo ni kwenye Yaani upo kwenye soko la sasa hivi yani. Lakini ukweli ni kwamba zile nyimbo nyingine bado yani. Umenisoma? Zile nyimbo nyingine bado. Hebu imba verse yake. Verse yake nisikilize tu verse alafu tuone.
Naficha naficha
Anza tena. Naficha na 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 1 2 count 4 na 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 na. Aha.
naficha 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 haya ninayoyaona, naficha naficha naficha, naogopa sijekawa noma, naficha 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 haya ninayoyaona, naficha naficha naficha, naogopa sijekawa noma. Kuna famili nyingine kuwa uolewe, miaka 9 tayari na mumewe, roho inaniuma lakini bora ni uchune, naficha wazazi wasinikane, nyinyi ndiye wakumpa kampani apate maisha mema hapa duniani. Miaka 9 leo yuko mbilini, hiyo elimu huyo kaipata lini? Naficha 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 haya ninayoyaona.
Sasa sikiliza. Huu unaficha at least kidogo mzuri ni kutokana na soko la sasa hivi nini. Na isitoshe mimi kuna beat hapa nilikuwa nagonga gonga yani. Nafikiri inaendana na wimbo. Ila key ambayo nimeitengeneza hii sitaki kubadilisha kwa sababu unapotoa msaada inabidi na wewe mwenyewe ujisaidie. Umenisoma? So mimi nitengeneze key hii alafu unaambia nibadilishe. Kwa hiyo jitahidi uimbie key, wewe umeniambia nyimbo hapo za kweli.
Sawa, tunaficha.
Wimbo wa mwisho unaitwaje ule wimbo huo? Naficha. Imba huo naficha. Umenisoma? Twende.
Oh, yeah.
Naficha na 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 naficha naficha haya ninayoyaona. Naficha na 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 naficha naficha naogopa sije kawa noma. Naficha na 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 naficha naficha haya ninayoyaona. Naficha na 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 naficha naficha naogopa sije kawa noma. Kuna famili nyingine kuwa uolewe, miaka 9 tayari ana mumewe, roho inaniuma lakini bora ni uchune, na ficha wazazi wasinikane, nyinyi ndiye wakumpa kampani apate maisha mema hapa duniani. Miaka 9 leo yuko mbilini, hiyo elimu huyo kapata lini? Na picha na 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 picha na picha haya ninayoyaona. Na picha na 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 picha na picha naogopa sije kawa noma. Na picha na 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 picha na picha haya ninayoyaona. Na picha na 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 picha na picha naogopa sije kawa noma. Niko kama jiko napika madiko diko, ila kwenye meseji na wala kiti hakipo, bora mara 10 niwe meza au mwiko, ndio maana ukinipamba sipoteki na maujiko. Niko kama jiko napika madiko diko, ila kwenye meseji na wala kiti hakipo, bora mara 10 niwe meza au mwiko, ndio maana ukinipamba sipoteki na maujiko. Huya kaselekta mzee mdomo unaponza kichwa, sindano ndogo inaoshona makoti.
Na picha na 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 picha na picha haya ninayoyaona. Na picha na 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 picha na picha naogopa sije kawa noma. Na picha na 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 picha na picha haya ninayoyaona. Na picha na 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 picha na picha naogopa sije kawa noma.
Kuna DJ anasema poke rushwa ngo, yani bule kwake tupeleke singo, tukipeleka nyimbo ndo songo mbingo, haichezwi nyimbo mpaka pate bingo. Nimejipiga nimekutana na producer, baada ya kibanda chetu chorithi kukiuza, kutengeneza wimbo pesa nimemaliza, naye bila hela hataki kuicheza. Mulichobuki muri mzowesha hela, mukasahau kwamba wengi mafukara, mziki pesa mbele visasa kwake ndo sera, alotuchana mdomo ndo atatupa kula. Neno muziki kwake familia bora, mwana muziki ni yule asiyejua njaa. Kwa wenye fedha zitaongea hela, ila wenye vipaji wengi mafukara.
Na picha na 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 picha na picha haya ninayoyaona. Na picha na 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 picha na picha naogopa sije kawa noma. Na picha na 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 picha na picha haya ninayoyaona. Na picha na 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 picha na picha naogopa sije kawa noma.
Bwana, wimbo wako ulioimba sasa hivi umenisisimua kinoma yani. Wimbo najua yani utakusaidia. Sasa mimi nimekumbuka sasa hivi kitu.
Ngoja nimpigie jamaa wangu mmoja hapa anaitwa Mr. Brian. Umeona? Huyu jamaa anaweza akakudhamini wewe. Umeelewa? Ngoja nimpigie nijue kwamba yuko pande gani, jamaa anaweza akakusaidia wewe ukafanikisha malengo yako, lakini da inaita.
Yeah, vipi producer wangu?
Mr. Brian, habari ya saizi bwana?
I say fresh. Mambo vipi?
Ah, huku kwema tu, mambo yanakwendaje?
Ah, kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Huko nyumbani?
Niko nyumbani.
Ah. Da. Bwana, unaweza kupata muda wa kuja huku studio mara moja?
Ah, kuna nini bwana?
Bwana, kuna dogo mmoja hapa niko naye anaimba vizuri sana, najua anaweza akakufaa kwenye mambo yako yale.
Aise, kijana mzuri sana.
Ah, bwana, jamaa anaimba, anajua kuimba. Alafu hajawahi kufanya recording yoyote ile.
Okay, umehakikisha anaweza kanifaa?
Yaani hajawahi kufanya mkataba. Unaweza kuja huku samani?
Nipe dakika 45 nitakuwa nimeweza kufika hapo.
Dakika 45. Basi sawa, haina tatizo. Mimi ngoja nimwache wakati upo upo hapa anasikiliza sikiliza ngoma nyingine. Wakati anasikiliza sikiliza ngoma nyingine, wewe uje nini utamsikiliza na utajua ni kama inawezekana leo leo tufanye mkataba kabisa.
Ndio.
Basi tunakusubiri wewe mkuu.
Okay, asante. Poa poa.
Jamaa amesema anakuja.
Itanirudisha lituwe wote, tulinyanyasika tukazurubika, sio siri kusota nilichoka, asubuhi hadi kiza kinafika, tunashinda bila kinywa kufunguka, nikajiuliza nafanya nini nyumbani, aliyakuwa sina kitu mfukoni, kikucheki una mtoto tumboni.
Oe, oe, oe. Vipi kaka?
Bwana safi producer.
Maanake umeingia, alikuwa tuko kwenye feeling.
Sawa sawa.
Umemsikia?
Nimemsikia.
Ndio huyu bwana anajiita 20%.
Aise. Hali yako vijana? Safi. Mambo yakoje? Safi tu, heshima yako. Aise, safi bwana.
Bwana huyu anaitwa Brian. Bwana kaa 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 kaa.
Okay, asante sana, asante sana.
Kaa. Huyu ndio meneja ambaye nimekuambia anaitwa Brian. Mr. Brian. Umeelewa?
Nashukuru kufahamu.
Sawa sawa.
Wewe 20% eh?
Yeye ndio 20% kama nilivyokuambia kwenye simu, ndio kila kitu. Sasa wewe hebu nisubiri hapo nje kwanza, kaa hapo vocal room, kuna kitu fulani nateta, alafu nakuita sasa hivi.
Haya.
Nataka nimuelezee masuala yote alafu nakuita sasa hivi.
Haina haina shaka.
Usikae mbali. Ndio producer. Bwana Mr.
Ndio.
Brian, kama nilivyokuambia, unaelewa?
Ndio bwana.
Mimi kitu kizuri hata siku moja tuwe wote.
Ndio. Sawa kabisa.
Sote tuwe wote. Unaelewa?
Sawa sawa kabisa.
Huyu dogo anajua kuimba.
Na nimemsikia anajitahidi.
Unasikia? Anajitahidi, huyu dogo anajua kuimba. Mimi nilikuwa nataka tumsainishe mkataba kila kitu.
Ndio producer. Sawa kabisa.
Unaona?
Sawa sawa.
Msainishe leo leo na ikiwezekana udogo tumtafutie sehemu aishi, unaona?
Ndio. Ndio.
Yaani afanye mambo yake ajisahau, afanye mziki tu. Udogo bwana, da kwa kweli anaweza. Na uhakika tunaweza tukaanza na kopi 200,000, unaona, mpaka 300,000.
Ndio.
Kwa hiyo kama tutaanza na kopi 200,000, milioni 40 itakuwa tumepata.
Ndio. Sawa sawa.
Milioni 40 mpaka 60.
Ndio bwana. Mimi nakuwa kama na invest tu.
Unanipenda.
Unanisumbua mimi.
Asante, nimekuita hapa ili niweze kukufahamisha kwamba nimepokea simu kutoka kwa producer.
Kazi zako ulizokuwa ukizifanya pale zimepita kikamilifu.
Sasa nilichokuitia hapa ni kukupa ufahamu wa hilo na kukueleza kwamba ujitambue wewe sasa hivi ni mwanamuziki, au sio? Sasa kinachotakiwa kufanya kuanzia sasa, ujitambue kwanza wewe ni mwanamuziki, na kama ulikuwa unafanya kwa kujaribu jaribu, jitambue sasa umeweza. Twende, kumbuka wewe sasa hivi ni kioo cha jamii. No? Kuna mtoto anayekutegemea, una familia ambayo inakutegemea. Kuna mtoto anaitwa Neema, si ndio? Ndio. Kwa hiyo sasa inatakiwa uendane na misingi ya kijamii. Sasa wewe kama una lolote ambalo unataka kunieleza zaidi, naomba uniambie.
Mimi sina la ziada kusema kweli.
Ndio.
Kama ila tu mimi naomba niende mazoezini sasa.
Okay, sawa. Poa, bye.
Thank you. Hii chakula ni tamu sana. Hakupika house leo hii. Nadhani umepika mwenyewe, umeingia jikoni mwenyewe.
Ulijuaje?
Naona. No, taste yake ni chakula alichopika mtu ambaye. Thank you very much. Asante sana. I really enjoy it.
Kweli, nilijua leo unakuja mapema mchana, kuna bora nikupikie.
Yeah. Mm. Okay.
Kumbe ni kitamu.
Karibuni ndugu zetu wapendwa katika kipindi chetu mkipendacho cha mwanamuziki wetu, na mimi mtangazaji wako Sheri Edward. Na leo katika kipindi chetu tumemtembelea mwanamuziki 20% ambaye ni mwanamuziki aliyetamba na anaendelea kutamba hapa nchini Tanzania. 20%, karibu katika kipindi chetu.
Naam.
Moja kwa moja 20%, hebu ningependa waambie Watanzania na watazamaji wetu wanaotuangalia sasa hivi ni nini hasa kilichokufanya uingie katika fani ya muziki wa Bongo Flava na historia yako kwa ufupi.
Historia yangu kwa ufupi ni ndefu sana. Labda historia yangu kuhusu muziki nakumbuka nilianzia nikiwa shuleni. Ila ilikuja kuniingia baada ya kujitambua kwamba mimi ni mtu mzima, je, mimi kipaji changu
Baba Susan. Sio safi yule.
20?
nini cha kufanya? Ndio nikajikuta naingia moja kwa moja kwenye muziki.
Ah, yes, that boy.
Sawa 20%. Je, hebu tupe kwanza vocal ili watazamaji wetu waweze kujua kwamba nini unafanya na unaendelea kufanya nini.
Nimempata mwanangu.
Ni machungu kiasi gani uliponiacha gizani, ulitaka nifanye nini?
Nimempata.
Kama sikusaka kampani, nilidata nikasaka na hatimaye nikapata. Na shangaa wanifuata,
Mister, twende sasa hivi.
Ah, no, no.
tusahau yaliyopita, ningekusamehe ila
Najua unaweza na unaendelea kuzidi kuweza.
Ile ni TV station maarufu inafahamika.
Ni changamoto gani umepata au kitu gani sana fani
Tutapigia simu tujue, hata ukitafutia ofisini kwangu tujue kijana yuko wapi, tupate contact zake tuongee naye.
vikwazo viko vingi sana na changamoto pia ziko.
Kwa hiyo just relax. Kesho tutakwenda tupate kwa mawasiliano nyumbani kwake.
Vikwazo ambavyo watu wanakutana navyo siku zote ni kutojua wanakoelekea, kwa sababu unapokuwa underground huwezi kujua wewe utakuja kufikia wapi na wapi na wapi. Kwa hiyo wengi waga wanaanza muziki bila kujua wanakuja wapate nini, wanakuja wataanzia wapi muziki wao, wataishia wapi. Kwa hiyo inakuwa ni tabu sana mwisho wake. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza. Ya pili, unatumia kichwa kutunga. Kwa hiyo kichwa hakitakiwi na mawazo sana, ndio kitatoa muziki. Sasa afu unatumia hisia
Sawa 20%. Kabla tujamaliza kipindi chetu, una nini hasa cha kueleza Watanzania?
kubwa zaidi, wajaribu kujua nini maana ya wanamuziki wao au mastaa wao waishi nini. Sababu kubwa zaidi, nadhani mwanamuziki ana nafasi kubwa sana na mchango mkubwa sana kwa jamii.
Haya, asanteni sana katika kipindi chetu, naombeni Endelee kuwa nami au kumsikiliza, tuwe nasi juma lijalo.
Okay, basi tufanye kesho asubuhi tushughulikie tumuone Suzi yuko wapi. Najua hizi zimekuwa siku mingi sana mpaka umepungua mwili.
Baby ulali.
Na
Ndio mweke. Ongeza juhudi, utakuja siku moja ujue umuhimu wa kusoma. Soma sana kwa bidii baby.
hata mimi huwa najitahidi ili nije nikusaidie.
Kweli.
Na kula machungwa.
Asante.
Mbona nacheka?
Nafurahia tu mwandiko wako mzuri sana. Na mwandiko mzuri. Sio kama wa dokta. Napenda sana nikwambie mwanangu, furaha iliyopo utajigia mwenyewe endapo utafuatilia sana vitu. Soma sana. Penda sana kusoma, penda sana kitabu, penda sana kuandika, penda sana kuchora. Ndio vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ukawa unafurahi sana. Sawa?
Sana.
Utakuja kufurahisha sana kwenye maisha yako, kwa sababu hakuna mtu ambaye anadharau elimu kiholela holela. Wengi ambao wanadharau elimu bila kujua wataishi vipi duniani wanakosea na wanafeli kwenye maisha. Mwanangu, usitaki uwe miongoni mwao. Sawa? Soma sana bebe. Kesho na kesho kutwa chochote changu mimi kitahitaji mtu msomi, na hakuna mtu msomi mwingine zaidi yako wewe. Sina mtoto mwingine wewe. Sawa?
Hodi.
Karibu.
Oh, asante sana binti. Asante sana. Oh, asante baba. Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Habari mwanangu Wanyama.
Habari za siku. Za siku nyingi mwanangu. Marahaba. Habari za hapa?
Vipi habari za shule? Nashukuru. Mwanangu 20% najua kutazamia ugeni huu.
Kweli.
Lakini usiogope. Tumekuja kwa nia nzuri. Baada ya kuwa tumekuona jana katika TV, basi tumehangaika asubuhi leo kutaka kujua sehemu zako au ramani yako unapokaa, bahati nzuri tumefanikiwa, ndio mpaka tumetokea hapa. Kwanza nikupe hongera kwa mambo makubwa sana ambayo umeyafanya.
Hongera sana.
Kweli wahenga huwa wanasema kwa juhudi huwa haishindi chochote.
Kweli.
Kwa juhudi yako inaonekana. Kwa hiyo tunashukuru, tumekuja kwa nia nzuri tu mwanangu, baada ya kuwa tumepoteza kwa miaka mingi hii. Baada ya kuona jana tukasema tutakuwa tumepata matumaini fulani mbele yetu.
Sana.
Sasa mama Suzi, unataka kusema nini?
Mimi ninachosema hivi, Suzi yuko wapi? Kama yuko ndani mwambie tuko hapa. Yaani nina kiu ya kumuona mwanangu.
Mbona umenyonya mwanangu, mligombana au mmeachana siku nyingi labda?
Ujue alipo.
No, kama mmegombana sasa tutasuluhisheni tu, mrudi katika faida. Ndio. Tuitie.
Tuitie, yaani mimi
Hatumchukui, tutakwenda naye popote. Tutakuwa tumefurahi kwa hivyo ulivyokuwa na mafanikio mtaendelea kutuitie tu.
sana sana sana.
Hata kama mmegombana, kugombana ni kitu cha kawaida katika maisha. Mimi na mama yako tunagombana, mwite tutasuluhisheni hapa hapa, mtarudi katika hali ya kawaida.
Binti katuitia Susan.
Hatumchukui. Kwa nini unalia? Sikiza mwanangu Kasim, hapana kukumbuka yale ya nyuma tulifanyana, imekwisha. Hapana kukumbuka hayo.
Na ndio maana
Kila tumekuja kwa maisha kwanza tunatetemeka hapa, tunataka tuombe samahani kwa tulifanya. Umekaa na mwanangu kwa miaka yote hii. Mwite tu muone mwanangu.
tumejua kosa letu na ndio maana tumekuja.
Ndio. Mbona unalia mwanangu?
Trent, mimi namtaka Susan, tumekuja tunamtaka Susan hapa. Kama yuko ndani tuitie. Una nini?
Na usinifikirie vibaya kwa sababu labda nakusaidia, ndio maana nimeamua kuambia kitu kama hichi. Moyo wangu umekupenda. Naomba usinitenge, naomba ukubali na nitakachokuambia.
Niambie Susan, nataka kujua kinachokuuliza nini kwa
Tenge, nimefukuzwa nyumbani.
Susan. Nini kwani kwa nini sasa? Tatizo nini kwani?
Tenge, mimi na mimba yako.
Eh? Susan.
Lioje na shamla shamla, namshukuru Mungu kukupa subira, ipokuwa walikusumbua wauza sura, nilikwenda salama.
Mimi siwezi kuwa na kijana nani chochote kama hichi. Wewe unaweza kuwa na kazi kama sisi? Nini kimekuleta hapa ndani?
Shida ni
Toka nje.
iko na tatizo.
Sitaki kusikia tatizo lako lote hapa. Eh? Sudani? Sasa unamtania sio mwenzako? Eh? Usitanie mwanangu. Hebu yupo mtoto wetu hapa. Eh? Hebu mwite.
Trent, sikuelewi unasemaje? Susan amefariki. Susan mwanangu mimi. Baba Susan. Ninamtaka Suzi hapa. Ninamtaka Suzi. Ninamtaka Suzi. Trent, ninamtaka Suzi. Baba Susan, nakaa najua mwanangu yupo, mwanangu amefariki. Baba Susan, Baba Susan mwanangu jamani. Baba Susan wewe ndo ninalia na wewe. Baba Susan ndio umesababisha. Nakaa Trent najua mwanangu yupo.
Mwanangu, nakupenda mwanangu. Suzani mwanangu. Mwanangu umeondoka, nakupenda. Mwanangu umenizika mimi. Naitwa jina, nasikia jina, naona tuta tu mimi bila kukuona mwanangu. Umezikwa na watu wengine mama. Mama nakupenda mwanangu. Mama nakupenda mimi. Ningekuzika mwanangu. Nimekuona mimi, nimekuona mwanangu. Leo nakuja mtoto mimi jamani, nijeka mimi nika nimekufa kitu unizika mimi, unaniacha na mjukuu mimi. Suzi mwanangu, nakupenda Suzi. Nashukuru mwanangu, umemzika Kikristo mwanangu. Yote nakushukuru baba.
Neema.
Neema ataniliza kila siku.
Neema wangu kwa asante. Twenzetu mdogo wangu, twende.
Kwa hiyo baba, hawa ndio wazazi wa marehemu Susan. Kwa hiyo na huyu hapa ni baba yangu, ndo mzee Magari.
Nashukuru sana wazazi wenzangu, Baba Susan na Mama Susan. Kwanza na poleni sana, na si kwamba poleni sana kwa ninyi, nasema tuwe pole sote, huu msiba ni wa kwetu sote. Pamoja na kwamba tumefahamiana kipindi kigumu cha msiba, lakini tunamwomba Mungu aweze kutupa nguvu tugange yajayo na sio yaliyopita.
Ni kweli mzee
Ukweli nimekaa nimefikiria sana. Binadamu tuna safari ndefu sana, la msingi la kushikilia tulikotoka na tunakokwenda, lakini nimekumbuka kitu
Ndio baba.
katika maisha. Kumbe nimejua dini Kabila vinaweza kutofautisha mapenzi baina ya watu wawili, mke na mume. Kumbe sivyo. Kinachotakiwa ni mapenzi, wanayependana tuwaache wapendane. Naumia roho na mimi nilimgombeza sana 20. Mwanangu, unaniletea binti huyu, nitamuweza wapi? Binti msomi, dini na wewe ni tofauti, kabila ni tofauti, utamuweza? Mtoto wa kitajiri utamuweza? 20 aligoma. Nilidiriki hata kumtolea laana. Sisi ndiye tunasema ni laana, kwamba bora hata usiwe mwanangu usikanyage hapa kwa ajili ya Susan. Kumbe haya mambo hayapaswi kuchanganya. Kwanza mimi nasema poleni sana wazazi wenzangu kwa msiba. Si kwamba umewatupata ninyi, umetupata sisi sote. Lakini kikubwa nasema Susan hayupo leo, lakini Susan bado yupo. Ni huyu Neema. Neema ndiyo atakayeendelea kutuunganisha Baba Susan na Baba 20. Mimi wazazi wenzangu nashukuru, sina cha zaidi, yangu ni hayo.
Mzee mwenzangu, I wish leo mtoto wetu mpendwa marehemu Susan angekuwa yuko hapa. Kwanza ningefarijika kuona wazazi wake wote wakaniambia tuko hapa, lakini pia angesikia maneno yako mazito na muhimu unaongea. Kama wewe alikukuta haya ambayo umeongea hapa, basi hupashi kuniomba samahani mimi wala mke wangu, kwa sababu na mimi nami amenikuta haya hayo. Kwa kweli sikutegemea kama Susan angeweza kuishi au kuoana au kupendana na mtu ambaye yuko tofauti na dini yake
Tena hana elimu mwanangu.
kabisa kabisa. Kwa sababu sikujua kama kumbe dini haina umuhimu wa msingi wote kwa watu wanaopendana, haisimami katika sehemu ya penzi kufahamu swala hilo. Lakini kubwa, mzazi mwenzangu, ni hilo ambalo kaongea mke wangu sehemu ya Suzan. Mimi nilivyoongea na mwanangu 20% akanionyesha kwamba yuko darasa 7, hana anachojua. Kwa kweli nilivunjika moyo, na hapo ndo nilipoona kwamba mwanangu ameangamia, ameingia kwenye pango lisilokuwa na mwisho wake, anaangamia kwenye kiza. Sasa leo
Baba Suzi, hey, Mungu anisamehe haki ya mama. Kama haya ninayoyasema hapa, angekuwepo Suzi angening'onga kisogo. Nilisema mabaya juu ya Suzi kule kijijini.
Kwa niaba yetu sisi tutakuwa kusamehe baba, lakini kumbe tumegundua kwamba elimu inasaidia tu kukupa upeo na kuondoa ile ujinga ujinga, lakini bado juhudi za mtu na bidii ya mtu inaweza kumfanya akawa milionea, inaweza kumfanya akawa na uwezo kuliko hata mtu ambaye ana madigrii na masters. Leo nimekuja katika nyumba yani kwa kweli mimi naomba tu mzee mwenzangu, si tumeombana samahani, lakini pia tumuombe samahani mtoto wetu 20%, tumuombe samahani binti yetu ambaye ni mwenzake Suzan, na kama ulivyosema tutamweka kindakindaki, tutamlea na macho yetu yote tutamwangalia mjukuu wetu Neema.
Sasa nasema hivi basi, Baba Trent, kwa kumwenzi mtoto wetu Susan,
Ndio.
mtoto kipenzi,
Sana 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 sana.
Basi hii familia kuanzia leo tunaiunganisha, imekuwa kitu kimoja.
Yeah.
Tumlee mjukuu wetu Neema.
Mama Suzi, Mama Suzi, unafikiri mimi nina cha kusema? Yaani ule moyo wote wa mkaa, moyo wa giza, mimi nimeung'oa kabisa kwa moyoni kwangu. 20.
Haupati kupiga magoti baba, haupati kupiga magoti baba.
Upasi kupiga magoti baba, hapana. Hapana, hapana, hapana.
20 mwanangu. Nyumbani kwako ni nyumbani kwangu na nyumbani kwangu nyumbani kwako. Eh?
Nashukuru sana tena.
Yeah. Huyu ni ndugu yangu tunazungumza pamoja.
Baba Suzi, wakati wowote na saa yoyote mnakaribishwa nyumbani baba.
Mzee Shabani.
Hata nyinyi karibuni sana.
Pale ni kwako, wewe ndio mtoto wetu uliobakia sasa hivi.
Haya.
Nashukuru. Karibuni sana.
Asante.
Hakuna utakayehitajika siku.
Tunatambika, unatambika tu hiyo, kakae pale tutambike tu tumalize. Eh?
Baba.
Baba Suzi, kwako, nenda kakae kwa baba.
Baba.
Leo ni siku ya kina mama duniani. Sisi wakina mama siku kama hii ikifika huwa tuna enjoy. Au sio kweli kina mama? Kweli? Napenda. Mwalimu mkuu angekuwepo lakini amepata dharura. Kwa hiyo tutamsamehe bure. Tunasherehekea siku ya kina mama. Kama baba hayupo, mama ukiwepo unamwakilisha. Sitapenda kuongea mengi. Napenda kuwaletea jambo burudani kidogo kutoka kwa watoto wetu, wanafunzi wetu, wana ngojera zao ambazo wamependa kuwaimbia nyinyi mama zao pamoja na baba si kaka. Watakuja, watatoa burudani hiyo kidogo and then tutaendelea na mambo mengine. Karibuni sana.
Hii dunia hii jamani inaangamia, kuna gonjwa hatari hili linalotawala. Gonjwa hili lenyewe jamaa huangamiza. Akina mama tunawaambia, akina dada tunaeleza, akina kaka tunasisitiza, bila kusahau na akina baba.
Kinachofuata sasa ni risala inayosomwa na mtoto Neema kwa niaba ya wanafunzi wote wa shule ya Wazo Hill. Nitaomba tuisikilize kwa makini kutokana na hii risala inazungumzia mambo ya kina mama duniani. Karibuni.
Shikamoni wazazi wangu wapendwa, naitwa Neema Twenty Shabani Magari, ni mwanafunzi wa darasa la 4 shule ya msingi wa Swahili. Ndugu wazazi, walimu, wageni wote waliko, leo ni siku ya kina mama duniani ambayo hufanyika siku ya mama duniani ambayo kitaifa hufanyika hapa Dar es Salaam katika shule yetu ya Wazo. Nani kama mama? Mama ndio kila kitu katika hii dunia. Bila mama wasingekuwepo marais, madaktari, walimu,
Ananijua baba, hakujui mama, na namshukuru Mungu Neema yu salama, ila ananipa machungu. Baba wapi mama? Ananiuliza maswali mengi na makali, kila nikitafakari waga mimi nakumbuka mbali. Mama Neema, Neema ulimwachana siku 8, ukutakungoja Neema wako anyonye. Mama Neema, Neema ulimwachana siku 8, ukutakungoja Neema wako anyonye. Hivi mi ina nuksi gani? Au mimi nina mkosi gani? Au kuna kitu kwa ndugu jamaa na majirani? Kaogopa kusema sana dhambi kwa manani. Nilisaka mwana ikashindikana, kama bahati bwana nilikupata kimwanana, nikasema na tuzae watoto watusaidie baadaye. Ulinipokea kwa furaha, ulinipata nikukumbatie, kumbe wewe nakupa passport utangulie. Ilipangwa wewe utangulie, mwanao abakie. Mama Neema, Neema ulimwachana siku 8, ukutakungoja Neema wako anyonye. Mama Neema, Neema ulimwachana siku 8, ukutakungoja Neema wako anyonye. Kila ninakokwenda Neema yuko nyuma yangu mie, nami siwezi kumtenga, kwani baba mie mama mie, mara cheke mara lie, Neema mara anitanie, naomba Mola amjalie, wazo la mama lisimjie, najua haiwezekani kwa kila aliye duniani. Ana miaka 10, kila siku mama yu safarini, na maswali ya kizushi, mama tarudi lini? Na yakumbuka mazishi, mimi nabaki na huzuni, mimi nilie au ninune, hivi nini mimi nifanye? Mama Neema, Neema ulimwachana siku 8, ukutakungoja Neema wako anyonye. Mama Neema, Neema ulimwachana siku 8, ukutakungoja Neema wako anyonye.
20%. Man water. Man water.
Mama Neema, Neema ulimwacha, ukutakungoja Neema. Mama Neema, Neema ulimwacha, ukutakungoja Neema.
Basi baby, inatosha baby. Baby. Basi baby.
Onana Nimeajiliwa kwenye ajira niliyojiajiri, na nasifiwa utendaji wangu wa kazi ni mzuri, navumilia wenda Nitapata kivuli, nitapata kivuli, mesha kata miaka miwili. Ndimu na ugali, maisha makali, elimu iko mbali, lile jasho la halali mpaka kabali, bosi katili na gairi na meza mate akili, mbona sina kiburi, nina rumba na jua kali. Alfajiri, alasiri na dhuhuri, mwendo wa kuunga kanda mbili ndiyo yangu staili. Jelo nauli baki 200, kazi na ugali, si ubahili mama, sina pesa kweli. Mara dalali mara tapeli, sina habari, mi sina dhani, sisaki mali, nataka ugali. Ukiangalia inauma, ukifikiria nachoma, ukiangalia inauma, ukifikiria nachoma. Nimemkumbuka Nyerere, namuuliza Mandela, angekuwepo Mwalimu nani angeiba hela? Mara Richmond, mara Epa, wanaiba wanatoka vitambi kulipa wanakwepa. Nchi na sifa ila mwananchi maafa. Ardhini kuna mafuta mengi wanachonga mapipa. Ukiangalia inauma,